Uaminifu kwenye biashara ni jambo kubwa na la msingi. Biashara yoyote, cha kwanza kinataka uaminifu, lakini cha pili inataka nidhamu ya fedha. Wamezungumza hapa, sio tukipata fedha tukanywe bia au tukipata fedha tukaongeze mke mwingine na mambo mengine kama hayo. Twende tukafanye yale malengo ili tukue, tuweze kwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiwasikiliza matajiri wengi watakwambia walikotokea walianza na mtaji wa fedha kidogo, lakini leo wameweza kukua mpaka hapo walipofika. Na mimi nataka kuambieni, hakuna tajiri yoyote duniani ambaye aliweza kukua bila kukopa. Kwa na nyinyi mjione fahari, hii ni sehemu yenu ya kupata hizi fedha, mpige hatua, muendelee kukopa, muweze kukua, tuweze kutengeneza mabilionea wengi hapa Chunya yetu, lakini na Tanzania kwa ujumla. Nyinyi mkipata biashara yenu ikipata kukua, ndivyo mtakavyoendelea kulipa kodi mbalimbali, na halmashauri yetu itazidi kupata fedha na tutawakopesha watu wengi zaidi. Lakini jambo kubwa na la msingi ambalo naendelea kulisisitiza, twende tukalipe fedha hizi kwa wakati kwa mujibu wa mkataba unavyosema. Moja kati ya changamoto tuliyokuwa nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atasema, ni vikundi vingi vikishapata fedha aidha vinasambaratika au hawaendi kwenda kutumia katika malengo yaliyokusudiwa. Matokeo yake wanashindwa kurejesha hizi fedha na tunaanza kutumia nguvu kubwa kwanza kwenda kuwatafuta ili waweze kurejesha hizi fedha.
Yaani kama wewe umesoma una fani, njoo na fani yako, tengeneza kikundi cha vijana wenzio na fani yenu. Kwa kutumia fani yenu tuwape mkopo, muende kufanya kile mlichosomea, badala ya kuhangaika na bahasha barabarani. Naelewa vizuri? Na kuja kuilaumu serikali kwamba haitoi ajira. Ajira mnajinyima nini wenyewe? Mbona zipo tu.
Katika kipindi cha robo ya tatu, halmashauri ilipokea maombi ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 kutoka kwenye vikundi 55 vya kata 14. Kamati za kata zilipitisha shilingi milioni 823. Baada ya kamati zote kupitia uhakiki, vikundi vilipendekezwa vipewe shilingi milioni 604,500,000 na jumla ya vikundi 43. Na mikopo hii inatolewa bila riba.
Kwamba kama wanakikundi na wajasiriamali wadogo wadogo bado tutakuwa tunajisimamia sisi wenyewe na kuhakikisha kila mmoja anaenda sawasawa na makubaliano. Endapo tumekubaliana kununua vyombo vya moto, basi kila mmoja tutahakikisha ameenda sawa, asifanyie hii mkopo nje na makubaliano yetu. Pia tumeahidi kabisa kwamba tutakuwa waaminifu ili tusiiangushe serikali yetu.
Zaidi ya kuwasisitiza vijana wenzangu kwamba hizi fedha tulizopata tuende tuzifanyie malengo. Kwanza naishukuru sana serikali yetu, imetuona sisi vijana, maana sisi vijana tunahangaika sana mitaji. Sasa kama wametupa mitaji, twende kwa nguvu zote tukazitumikie hizi hela ili kusudi tuweze kupandisha vipato vyetu.